Tutakuwepo sisi viongozi mbalimbali. Inaweza ikawa pia ni fursa yako kimaisha kutoka. Wacheza mpira, anza kuomba dua, fanya mazoezi kutoka leo, waambie na mama zako na baba zako na ndugu zako, tarehe 12 Mzize akija na mimi nitaomba nafasi, na wape nafasi vijana Mzize wa Iringa. Tupeleke mastaa, lakini tuwe nafasi kidogo vijana nyumbani nao watwange. Ndio bwana, eh? Watwange na wao waonekane. Tutaondoka na waandishi wengi namna hii, wanatakiwa wapate thamani na wao waone kwamba naweza kubadilisha maisha yangu kwa dakika 15. Mimi nawajua wachezaji zaidi ya watatu ambao walipata usajili, walipata timu kupitia haya matamasha. Mimi nawajua zaidi ya watatu. Kwa hiyo sio matamasha ya kuchukuliwa poa. Na kwa sababu tunakwenda Iringa baada ya muda mrefu, tunakwenda kufanyika tamasha kubwa kama hili, maana yake vipaji vya kimpira vya Iringa, hii ni fursa pia kwa mwenyewe. Kwa hiyo tunaomba jamani, uwanja wa Samora patakuwa pana kiingilio.
Tutaweka kiingilio na tutatangaza kwenye.
Tutatangaza. Tutangazia kiingilio, maana sasa uwanja nao ni mdogo, sije ikawa free paka jaa tukashindwa jinsi ya kucontrol. Lakini kiingilio rafiki kidogo kwa ajili ya sisi pia kuchangia. Kwa sababu naamini Mzize kwa hela anaolipwa Yanga, kiingilio labda uweke kiingilio shilingi ngapi ndo atamani hiyo hela. Si ndio bwana? Sidhani kama hiyo gate collection watachukua. Hiyo ni hela ambayo na wewe utakuwa umechangia. Hospitali, umechangia shule kidogo, umechangia nini? Kwa asilimia 100 ya mapato wataenda kusaidia jamii yenye uhitaji. Hawa sio wachezaji ambao, na hata kamati si mnaiona, sio kamati ambayo inategemea gate collection, tunajimudu. Kuna matamasha mengine angalieni tu kamati. Unaona hapa? Lakini angalia kamati. Tumeenea. Maana yake 100% ya mapato sisi tutapeleka kwa jamii yenye uhitaji. Kwa hiyo mwana Iringa, iwe kiingilio ni buku, buku mbili, 3,000, 4,000, ni mchango wako pia kwa jamii yako. Tamasha likaache athari kwenye afya, likaache athari kwenye jamii, likaache pia athari kwenye vijana ambao tuko nao pale. Mimi nataka mzee tukifika Iringa unionyeshe mgundi ambao ulikuwa unapaki boda boda yako, na utuonyeshe hii niseme papa yule binti ambaye alikaribia kugombanisha na bosi wako. Sababu kila boda boda ana binti ambaye anakaribia kumvunjia mkataba.